بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ثم الصلاة بعد والسلام على القائل: الحسين مني وأنا من الحسين. أما بعد، سعادة السفير للجمهورية الإسلامية الإيرانية، السادة الحاضرون جميعا، وحقيقة kabisa leo ni siku ya huzuni, siku ya kukumbuka maktal Imamu al-Islam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Hussein ibn binti Rasulillah, ni mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tunapokumbuka kuuawa kwa Hussein, tunakumbuka mambo mengi. Tunakumbuka kuuawa kwa haki, utu wa heshima na ubinadamu. Kuuawa kwa Sayyidina Hussein bin Ali ni huzuni ya Waislamu wote duniani, si huzuni ya Mashia peke yao, ukizingatia maneno ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi. Yaliyotokea pale Karbala fi ardhi dhati karbin wa bala, aliuawa Hussein bin Ali pamoja na watu wema, watu bora wa karne ile, waliuawa watu wema. Nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliguswa bimaqtal Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam laiti لو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهد حين يقتل الحسين كيف كان حال المصطفى عليه الصلاة والسلام؟ Tuchukulie lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi yupo wakati anauawa Hussein bin Ali, vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa? Mtume ambaye alisema Hussein minni wa ana min al-Hussein, kwamba Hussein anatokana na mimi na mimi natokana na Hussein. Lau pindi anapouawa Hussein bin Ali kwa dhulma ya namna ile, hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwaje? Bila shaka ingekuwa ni huzuni kubwa, na hata huzuni hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimfikia akiwa kaburini kwake Madina, kwamba leo Hussein ameuawa fi Karbala. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lililofanywa na madhalim. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, ni dhulma, tena dhulma kubwa imefanywa kwa ahli baiti Rasulillah.
Kwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idhan tunakumbuka Maqtal Hussein, tunakumbuka jambo kubwa sana katika Uislamu ambalo lilitokea fi ardhi dhati karbi wa balaa. Ni jambo kubwa ambalo liliutikisa ulimwengu katika zama zake wa ila yaumi qiyama, kwamba kuuawa kwa ibni binti Rasulillah, mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ilikuwa ni jambo kubwa sana na ni jambo la huzuni kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Labbaik ya Hussein,
لبيك يا حسين،
labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Wallahu waliyyu tawfiq wala naqulu illa ma yurdi rabbina, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.